Kwa majina naitwa Lenin Kazoba, ni mkurugenzi wa shirika la vijana inaitwa Tanzania Youth Coalition TYC. Yeah, kikubwa kama mlichoona ni kwamba leo tuna program ya muda wa siku mbili, ni forum ya kuwakutanisha vijana au mashirika ya vijana wanafanya kazi na vijana, na vile vile tukizungumza vijana katika level tofauti tofauti kwenye mashule na taasisi binafsi. Kwa hiyo lengo la kukutana ni kuweza kuona namna gani hizi program za mabadilishano hapa Tanzania zinakuwa zinatija, kwa sababu kama mnafahamu katika miongozo katika nchi yetu hatuoni umuhimu wa vijana kufanya mabadilishano kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Tanzania imekuwa ni nchi mojawapo ambayo inafanya hizi exchange program kwa muda mrefu sana kati ya Tanzania na Ujerumani, na sisi kama taasisi tuliweza kuchaguliwa miaka mitatu nyuma kwenye initiative inaitwa Africa German Youth Initiative, na Tanzania hapa sisi ndio tuna implement hii mradi kwa muda wa miaka mitatu. Sasa tukaona katika research yetu ndogo tulifanya, kumekuwa na mashirika mengi ambayo wanafanya hizi exchange, lakini walikuwa hawafahamiani. Sasa tukaona kwamba ni kitu ambacho sisi kuweza kuona umuhimu na faida katika nchi vijana wakiweza kuwezeshwa, then kuja na kitu ambacho kitaweza kuwa kinatuguide. Kwa hiyo tumeandaa mwongozo, guideline manual, ambayo hii itaenda kuondoa zile sintofahamu nyingi ambazo serikali walikuwa wanauliza kwamba nini umuhimu gani wa vijana kufanya mabadilishano. Kwa sababu mimi ni kijana mmoja wapo ambao nimekuwa kwenye taasisi, nimevolunteer kwa muda mrefu, lakini nimeona faida yake unaweza kufanya mabadilishano. Kwa hiyo huu mwongozo utaweza kuandaa vijana ambao wanaenda kwenye mabadilishano kati ya ndani ya nchi na nje ya nchi, na tunaweza tukaanza sisi wenyewe within the country. Kwa hiyo kama taasisi tunafurahi sana kwamba tumepata mgeni rasmi, naibu waziri ameweza kuweza kutuzindulia huu mwongozo wetu, na mwongozo utaanza kutumika kuanzia mwakani, ambao tutaweza kutoa mafunzo kwa yale mashirika na shule ambazo zinafanya exchange program katika nchi yetu waweze kuelewa huu mwongozo na waweze kuweza kutumia. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kuzungumza ndo hayo.
Malengo ya nchi kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Hivyo msisitizo wa serikali umekuwa ni kwamba programu zote hizi za mabadilishano lazima zilete tija na zichangie katika ukuaji wa uchumi wa taifa na kukuza ujuzi kwa vijana wetu na nguvu kazi ya taifa letu. Hivyo basi rai yetu ni kwamba mashirika yote yanayohusiana na ambayo jihusisha katika programu hizi kuhakikisha kwamba wanazingatia utaratibu wote wa kinchi wa namna ya kuweza kufuata kwenye upatikanaji wa mbadilishano wa programu hizi, ili tusiingie katika matatizo ya kubadilisha tamaduni zetu, ya kubadilisha mila zetu na utaratibu ambao tumeuzoea. Kwa rai yetu kama serikali ni kwamba lazima programu hizi za mbadilishano zilenge katika kuwainua na kuwajengea uwezo vijana ili waje kushiriki kikamilifu katika uchumi huu wa viwanda. Hivi sasa tunao vijana zaidi ya 100 ambao wako nchini Israeli wanajifunza kuhusu kilimo cha mboga mboga, ambao tunaamini kabisa kwamba wakirudi nchini wataleta matokeo chanya katika sekta ya kilimo, lakini vile vile na kusaidia uchumi wa viwanda. Hivyo hapa leo tumezindua na mwongozo ambao utaongoza sasa namna gani ya programu hizi zifanyike ili vijana wasitoke nje ya kile ambacho kinatarajiwa na serikali, lakini vile vile na wadau wa maendeleo. Uchumi wa viwanda wa taifa letu hauwezi kuendelea pasipo ushiriki mkubwa wa nguvu kazi ya vijana ambao ndio wengi katika takwimu ambazo zimetolewa hivi karibuni. Rai yangu ni kuendelea kusisitiza vijana wote nchi nzima kushiriki katika mnyororo huu wa thamani wa uchumi wa viwanda, kwa sababu taifa hili linawategemea na wao ndio nguvu kazi. Tunaamini kabisa kupitia wao taifa letu litapiga hatua kubwa zaidi. Lakini pia malengo ya taifa ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 asilimia 40 ya nguvu kazi yetu inaajiriwa kwenye sekta ya viwanda. Asilimia kubwa hao ambao tunawasema ni vijana. Hivyo sasa ni lazima vijana kuanza kujihusisha katika shughuli mbalimbali za kiuzalishaji mali na za kiuchumi. Sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono kupitia mikopo ya asilimia 10 ya mapato ya ndani, lakini vile vile na mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ili vijana wengi waweze kufikia malengo na matarajio haya.
Yeah, leo tumefanya uzinduzi hapa wa mwongozo wa kuongoza vijana katika exchange program. Exchange program ni program za mabadilishano kwa ajili ya kuleta ujuzi, aidha inaweza kuwa mashuleni au inaweza kuwa vijana ambao tayari wamemaliza shule au vyuo. Lakini kwa ujumla Tanzania imekuwa tukifanya mabadilishano na nchi nyingi za Ulaya na kadhalika. Lakini sasa hivi tunataka kusisitiza mabadilishano haya. Kwanza, hata kama vijana wanakwenda Ulaya na wa Ulaya wanakuja hapa, Tuweze sisi vijana wetu wa Kitanzania waweze kujifunza mbinu ambazo zitasaidia kuinua uchumi wetu. Kwa hiyo tungependa wajifunze, kwa mfano sisi sasa hivi tunajielekeza kwenye viwanda. Kwa hiyo wawe wana ujuzi wa kuendesha viwanda na vile vile kuboresha mazao yetu ambayo yanalimwa hapa nchini. Lakini jambo jingine ni kuongeza kwenye hizi exchange program. Tumesisitiza kwamba tuangalie pia exchange program ndani ya Afrika, kwa sababu hata ndani ya Afrika kuna vitu vya kujifunza, na hata ndani ya nchi yetu vijana wanaweza kuwa na shule zinaweza zikawa na program za mabadilishano, labda kutoka Tabora kwenda Kilimanjaro au kutoka Mtwara kwenda Tanga na vitu kama vile. Kwa hivyo huu mwongozo utatusaidia kwa sababu hii taasisi ya Tanzania Youth Coalition ndio taasisi mwavuli ya taasisi zote zinazofanya kazi na vijana hapa nchini kwenye asasi za kiraia. Kwa sisi kama baraza tunaamini kabisa kwenye uwezeshaji hasa wa vijana ni masuala ya kuhakikisha kwamba kijana ana ujuzi unaotakiwa, lakini pili kijana huyu ana taarifa sahihi na vile vile ana rasilimali ambazo zitamwezesha kufanya ile jambo ambalo analitaka. Kwa hiyo ndio maana tumefanya kitu hiki hapa, na kwa kweli Tanzania Youth Coalition wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Sisi kama baraza tunafanya nao kazi sasa karibu miaka 5.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.